Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu Giftrose Joel. Leo inakuletea neno kutoka kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Neno la Mungu linatuonyesha kwamba Esther alikuwa anatakiwa kuleta ukombozi kwa Wayahudi. Ni mtu aliyechaguliwa kwa wakati huo kuhakikisha kwamba Wayahudi wanaokolewa kutokana na ule waraka ambao Hamani alikuwa amemwandikia mfalme Ahasuero. Kwa hiyo Mordekai akamtumia Esther barua baada ya Esther kuwa ameenda sasa kwenye nyumba ya kifalme, nyumba ya Ahasuero. Akamwandikia waraka na baadhi ya maneno aliyokuwa amemwandikia ni haya: kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Hii naileta kwako ndugu yangu hivi. Mungu anapokuwa amekupa nafasi mahali fulani, kuna mambo kadhaa ameandaa kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Iko hivi, atakapokupa nafasi mbele ya ndugu zako, atakapokupa nafasi mbele ya jamii inayokuzunguka, atakapokupa nafasi mbele ya colleagues uliokuwa nao, ni hivi, wewe umechaguliwa kuleta ukombozi kwa hao ndugu zako. Yamkini wewe ni wa kwanza kuokoka kwenye familia yenu. Yamkini wewe ndio wa kwanza kuvuka mafanikio ya kielimu kwa level fulani hivi kwenye familia yenu. Yamkini ni wewe wa kwanza Mungu amekupa kazi inayoeleweka kukuingizia kipato kwenye familia yenu. Wewe umeletwa kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye familia yako. Lakini Mungu anasema hivi, kama wewe ukikaa ukanyamaza, Mungu hataacha ndugu zako waangamie. Atahakikisha analeta msaada kwa njia nyingine ili ahakikishe msaada unawafikia hao ndugu zako. Ili ahakikishe kwamba msaada ule ambao aliukusudia unawafikia ndugu zako. Hapa Mordekai anamwambiaje Esther? Anamwambia hivi, lakini wewe ukinyamaza, Mungu atatafuta namna fulani ambayo atawaletea msaada Wayahudi, atawaletea wokovu Wayahudi. Kwa hiyo kama wewe unajijua kabisa umepata nuru wa kwanza kabisa kuliko ndugu zako, kuliko wadogo zako, kuliko kaka zako au kuliko familia yako yote inayokuzunguka, make sure kwamba unafanya kile kitu ambacho kimekufanya wewe uwe hapo. Na ni lazima ujue kwa nini Mungu amenipa nafasi mimi wa kwanza na mbele ya ndugu zangu. Kwa nini Mungu amenipa mimi kuwa wa kwanza mbele ya ndugu zangu? Kuna makusudi. Mungu huwa haachilii vitu bure tu. Kuna mambo ambayo Mungu anayaandaa na kuna mtu Mungu anamwandaa kwa ajili ya ukombozi wa taifa. Neno la Mungu linasema Mungu akatafuta mtu mmoja kwa ajili ya taifa. Yamkini ni wewe mmoja unatafutwa kwa ajili ya familia yako. Wewe mmoja unatafutwa kwa ajili ya ndugu zako. Yamkini wewe Yusufu unayetafutwa kwa ajili ya kuja kuwalisha ndugu zako wakati wa njaa. Sasa hakikisha unajua kwamba makusudi ya Mungu kukufanikisha ni yapi. Na iko hivi, usipotaka kujua kwa nini Mungu amekupa nafasi mbele ya ndugu zako, usipotaka kujua kwa nini Mungu amekutanguliza wewe mbele ya ndugu zako, Mungu atainua msaada kwa watu wengine. Atainua msaada kutoka kwa watu wengine ambao wanaweza wakakaa vile nafasi na akahakikisha kwamba ndugu zako, ndugu wa familia yako wanapata ule msaada ambao Mungu ameukusudia. Sasa haupaswi kukaa kimya, haupaswi kunyamaza. Unapaswa kumuuliza Mungu na kumuuliza kwamba Mungu, kwa nini umenitanguliza mbele ya ndugu zangu? Kwa nini umenipa nafasi mbele ya kaka zangu na dada zangu? Mbona mimi ni kama nina umri mdogo? Mbona ni kama nina umbo dogo? Hii nafasi inatoka. Mbona kama sina elimu? Mungu, kwa nini umenifanikisha kiasi hiki? Unapaswa kujua kwamba kuna watu nyuma wanakuangalia wewe. Wewe ukiacha kutoa msaada, Mungu hawezi kukosa namna ya kuleta msaada kwa watu wake kwa sababu wewe tu umenyamaza. Tunaona hapa Mordekai anamwambia hivi Esther, lakini tutajuaje kama wewe ukuteuliwa kuujia wakati kama huu? Kwa hiyo katika kila kitu ambacho Mungu anakiandaa na kila mtu ambaye Mungu anamuandaa kwa ajili ya kuvusha watu wengine, kuna mambo ya nyakati na kusudi aliloliandaa. Kwa hiyo wakati amemwandaa mtu, ndani yake amempa kazi, na hiyo kazi amempa kwa wakati fulani. Kwa hiyo Esther aliandaliwa na eneo alilokuwa ameandaliwa ni kwenye ufalme wa Ahasuero, lakini wakati ndio huo ambao Mordekai anamwambia Esther, lakini sisi tutajuaje kama wewe ukujia wakati kama huu? Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unayajua majira, ambacho ni kitu muhimu kitakachokusaidia kuleta msaada accurate kwa watu ambao Mungu amekupa kuwasaidia. Kwa hiyo usije ukapuuzia haya mambo, ukapata nafasi, ukapata kufanikiwa, afu ukawa arrogant, ukashindwa kuwasaidia ndugu zako au ukashindwa kuwasaidia wale watu ambao Mungu amekupa kuwasaidia kwa sababu tu Mungu amekuingiza kwenye nafasi kubwa. Yamkini ikulu yako ni elimu yako.
Yamkini ikulu yako ni pesa ulizonazo, yamkini ikulu yako ni wokovu ulionao, lakini ukifika ikulu usisahau kwamba kuna watu umewaacha mtaani. Ukifika ikulu usisahau kwamba kuna watu umewaacha nyumbani. Ukifika ikulu usizibe masikio ukasahau kwamba kuna watu umewaacha barabarani. Fungua macho yako, fungua masikio yako, ukumbuke kwamba kuna watu uliwaacha na Mungu amekuweka hapo kwa wakati kama huo ili kuachilia msaada kwa ndugu zako. Mambo haya yanahitaji uwe na utulivu. Mambo haya yanahitaji uwe na kina na Roho Mtakatifu ili uweze kunasa majira na nyakati, ili uweze kunasa sauti ya Mungu kwa watu husika na majira husika kuhusu kitu ambacho Mungu amekukusudia wewe ufanye kwa ndugu zako. Kwa hiyo make sure that hatuoni kwamba mtu mwingine akitafuta msaada isipokuwa ni wewe. Unahakikisha juu chini kwamba ndugu zangu wameupata ule msaada ambao wanatakiwa kuupata. Iko hivi, tengeneza maisha yako au tengeneza mahusiano yako yawe bora na Roho Mtakatifu, ili Mungu anapoileta sauti yake kwa wakati wake uijue kwamba hii sauti inahusu nini, na atakapozungumza na wewe kwa majira fulani au kwa nyakati fulani unapaswa kufanya kitu fulani kwa ajili ya ndugu zako, moyo wako usiwe mgumu, moyo wako usiwe unaumia. Tunamwona Esther. Esther hakuwa binafsi kukaa ikulu tu, angeweza kukaa ikulu na Asuero, angeweza kula karamu, angeweza kula bata, angeweza kula kila anachokitaka akiwa pale ikulu. Lakini tunaona Esther anaamua sasa kufunga siku 3 kavu pamoja na Wayahudi wote ili kuhakikisha ule waraka haufanikiwi. Angekuwa mtu mwingine angeacha ndugu zake wauawe, lakini kwa sababu ya ule upendo, hata waraka walipomfikia, kwa ule upendo alionao ndani, ule upendo ambao ulitengenezwa kwa kuwa na mahusiano bora na Mungu, kuwa na mahusiano bora na Roho Mtakatifu, ulisema hapana. Ule upendo ukazungumza, ukasema ni hivi, nitatoka niwasaidie ndugu zangu, nitatoka nihakikishe kwamba ndugu zangu wanafanikiwa. Wapo watu wangapi ambao wameacha ndugu zao wakipotea? Wapo watu wangapi ambao wameacha ndugu zao wakiwa ombaomba, eti kwa sababu wao wamefanikiwa, eti kwa sababu wao wameshakuwa wakubwa, eti kwa sababu wao wameshapata pesa, wao wameshapata vyeo. Watu wangapi wameacha ndugu zao wakizurura mtaani? Watu wangapi wameacha watoto wao wakihangaika na maisha, wakilia usiku na mchana, kwa sababu wamekwisha kufika ikulu. Na kitu kimoja wanasemaga wanadamu kwamba mwanadamu ameumbiwa kusahau, mwanadamu ameumbiwa kusahau. Lakini mimi nikuhakikishie kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kusahau mahali ulipotoka. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kusahau kile kitu ambacho Mungu amekupa kufanya. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kusahau kwa nini Mungu amekupa nafasi mbele yako kuliko watu wengine walio nyuma yako. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kusahau kwa nini Mungu amenitanguliza mimi na wengine amewaacha nyuma. Iko kitu ambacho Mungu amekikusudia, lazima kitimie katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Hakikisha kwamba unatafuta majira na nyakati, lakini unatafuta kujua ni msaada upi unatakiwa utoe kwa ndugu na jamaa zako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.